Ambayo inaitwa Predator 220 drilling rig ambayo ina uwezo wa kuchonga kwenda chini, kuchoronga kwenda chini umbali wa kilomita 2.4. Lakini kwa sasa hapa tumechoronga umbali wa kilomita 1.4 kwenda chini. Kama mnavyoona hapo kuna shimo letu la utafiti, kisima chetu ambapo tumeweka wellhead.
Visima viwili ambavyo mnasema mmeshakamilisha utafiti.
Kwa hapa kisima kimoja tulikichimba pale Mkonko mwaka huu mnamo ilikuwa ni hapana, mwaka jana mwezi wa 12 ndio tulimaliza. Hali kadhalika kisima kile cha Mkonko pia na chenyewe tutakwenda kufunga mtambo kwa ajili ya uzalishaji. Na hapa pia tunatarajia kufunga mtambo kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo katika kipindi ambacho tumekuwa tukifanya tafiti zetu tokea mwaka 2021 tumeshachimba takriban visima, tumeshachimba visima vinne. Visima ambavyo tutakuja kuvifanyia uzalishaji ni visima viwili ambavyo tumevichimba mwaka jana na mwaka huu. Kisima kimoja kiko Mkonko na kingine kiko hapa Lwatu. Lakini pamoja na mazoezi hayo tunatarajia, kwa sababu bado leseni zetu tunazo za utafiti, tutaendelea kufanya tafiti zingine katika maeneo mengine ya wilaya ya Momba. Gesi ambayo imechimbwa, ile gesi inakuwa ina mchanganyiko wa gesi mbalimbali. Kuna gesi ya nitrogen, kuna gesi nyingine kama argon, kuna gesi nyingine kama ya oxygen pia. Kwa hiyo asilimia 4.7 ni kati ya gesi ambayo ilikuwa inatoka ardhini. Mojawapo ya gesi ambayo ilikuwa inatoka kwenye kisima hiki ilikuwa ni nitrogen. Kwa hiyo asilimia 4.7 ni kiwango cha gesi ambacho inatupa picha kwamba kiwango cha gesi kilichopo chini ni cha kutosha kwa ajili ya kufanya zoezi la uwekezaji. Kwa mujibu wa takwimu ambazo zipo duniani, gesi kuanzia takriban kuanzia hizo asilimia 2 mpaka 10 ni gesi ambayo inaweza ikavunwa kulingana na aina ya mitambo ambayo itakuwa imefungwa katika kipindi hicho cha mwekezaji atakapokuwa anafanya shughuli zake. Kwa hiyo sisi kwetu kwa asilimia hizo ambazo tumezipata ni matokeo mazuri ambayo yanatufanya sasa kuchukua hatua nyingine ya kuweka miundo mbinu ya kuivuna gesi hiyo. Soko la gesi ya helium ni kubwa duniani. Haliko tu Tanzania, liko nje ya nchi. Gesi ya helium ni tofauti na ile gesi ya natural gas ambayo inapatikana Mtwara. Hii gesi haiwaki wala hailipuki. Kwa hiyo ni tofauti na ile ambayo tunaweza kutarajia kwamba labda inaweza kutumika kwa ajili ya kupikia au kwa ajili ya shughuli nyingine za kibinadamu za matumizi ya kawaida ya nyumbani. Hapana. Hii ni gesi ambayo unaita high tech gas kwa ajili ya viwanda na mitambo mikubwa na mashine nyingine kubwa. Mojawapo ya sifa yake ni kwamba point yake, unasema cooling point yake ni nyuzi joto negative 266. Ni kiwango ambacho hata kikiwa katika nyuzi joto hizo bado inakuwa ni gesi. Kwa hiyo ina matumizi mbalimbali hasa kwenye roketi, inapenyeshwa kule ndani kwa ajili ya kwenda kupoza ile mitambo. Ile mitambo ya MRI kuna namna ambavyo wanaipitisha ndani kwa sababu ina joto sana, ina magnetic fields nyingi zinafanya kazi. Kwa hiyo inatumika kupita kama gesi ikiwa kwenye kiwango cha joto la chini sana ndio inatumika kupoza. Kwa hiyo ni gesi ambayo ina tabia za tofauti kidogo na gesi ya natural gas.
Sasa kwenye puto inafanya kazi gani?
Kwenye puto inatumika kama fuel. Kama fuel inawashwa, inachanganywa na gesi nyingine. Inachanganywa na gesi nyingine ambazo ndio inapelekea sasa kuweza kufanya kazi. Tofauti na nitrogen inalipuka sana. Tofauti na hydrogen inalipuka. Kwa hiyo iko tofauti kidogo.
Sasa hapa mmesema mmekuta nitrogen, mnafanyaje? Na yenyewe mnaivuna?
Katika zoezi la uchakataji, sisi leseni yetu itaturuhusu kuvuna gesi ya helium peke yake. Hiyo nyingine itachakatwa na wataalamu wataangalia namna gani ya kuidispose pasipo kuleta madhara yoyote ya kimazingira. Sababu
Akitokea mtu anataka kuwekeza kuivuna hiyo,
sasa nafikiri nitaiachia management hiyo itaangalia namna gani ya kufanya maamuzi ya kuweza kujua ni namna gani, lakini sisi kama sisi gesi ambayo tunaivuna hapa, tunatarajia kuivuna hapa ni gesi ya helium.
wewe unatupa tu possibilities.
Labda inawezekana pia, inawezekana siwezi kusema, inawezekana pia labda hata kampuni yetu pia ikafanya maamuzi ya kuizalisha wakati mwingine, jambo ambalo linawezekana, lakini si ambalo tayari limeshazungumziwa au liko kwenye mchakato.
Na hii hapa uliyoipata inaweza ikazalishwa kwa kipindi gani?
Kwa uwekezaji mkubwa kama huu, si takriban chini ya miaka 5 na kuendelea, kwa sababu ni uwekezaji mkubwa ambao una gharama kubwa. Kwa hiyo hata uvunaji wake lazima uwe wa muda mrefu ili kuweza kurudisha gharama zote na kuweza kupata faida kwa baadaye. Kwa hiyo tuhesabu miaka 5, miaka 10, 15, kadri ambavyo wataalamu watachimba na kuthibitisha huko chini vipimo vinavyoendelea, tutaweza kujua ni kipindi gani ambacho kinaweza kuvunwa, lakini si chini ya miaka 5 mpaka 10 mpaka 15.
Na kwa mwezi mnaweza mkazalisha kiwango gani?
Capacity. Sitaki kusema mtamlichopanga.
Kwa sasa siwezi nikajua, labda wataalamu wetu wa jiolojia na watu wa mainjinia wanaweza wakatusaidia kulisemea hilo kwa baadaye, lakini na imani itakuwa ni gesi ambayo itazalishwa kwa wingi na kwa muda mrefu.
Kwenye zahanati yetu tulichimba pale kisima na kisima kile ikagundulika kwamba kuna aina mbalimbali za gesi, na kwa bahati nzuri wenzetu wamefika pale. Sasa ni vizuri wangetuambia kama visima hivi viwili inaonekana ndivyo ambavyo vitafungwa mitambo, watuambie, je, kati ya vile vinne viwili vilishaachwa kwamba wataviendeleza kwa namna nyingine. Je, pale sasa napo wanaweza wakawa wana mpango huo wa kuweza kufunga mitambo kama hii?
Ni nani aliyechimba?
Walichimba nani au RUWASA, lakini tukakutana na kitu hicho, maji yale yakawa hayafai kwa sababu ya masuala ya mwingiliano wa gesi.
RUWASA. Gesi.
Na kwa maana hiyo hata ukienda pale ukiangalia kunakuwa kabisa, ukiweka nani nailoni pale juu, yani inatuna kwa maana ya hadi povu linakuja linaanza kudondokea kwa chini, na walishawahi kutembelea pale.
Fika pale tukaona kweli kuna gesi ambayo kama inafuka kutoka pale chini, na uzuri tulikuja kutoa taarifa ofisini na wao wakasema watalifanyia kazi kwa wakati mwingine. Kwa hiyo sasa hivi niseme tu kwa sababu tayari nguvu ilikuwa imeshaelekezwa katika visima hivi, pia pale tutapata majibu yake na tutaangalia hatua nyingine gani ambazo zitachukuliwa.
Sasa Bwana Njozi, unajua wakati mnafanya ile ya mtetemo, ile gesi kule inakuwa activated automatically. Kwa hiyo hata sehemu ambazo zinatengeneza mazingira tu ya kupitisha hewa, automatically ile gesi inaanza inatafuta upenyo wa kutoka. Si unajua? Tulivyo iactivate imeenda imeathiri kisima kule cha zahanati, mtengeneze mfumo wa maji yafike zahanati. Kwenye CSR yako, cha kwanza ni kuangalia namna gani wananchi wanaozunguka hapa wanapata maji ya uhakika, ili wasiendelee kufikiri kudrill, kwa sababu wanapoendelea kudrill, sijui unanielewa?
Nimekuelewa mkuu. Nimekuelewa mkuu.
Wanapoendelea kudrill maana yake zile holes zile zinapoongezeka zinapunguza capacity ya performance ya.
Nimekuelewa mkuu, nitalifikisha kwenye management ya ofisi.
Pongeze kwa utafiti wenye matokeo, kwa sababu ungeweza kuwekeza utafiti gharama kubwa sana alafu mtoke bila chochote. Sisi tumekuja kwanza kujifunza, kuona mnachofanya, lakini kubwa kuwahakikishia kwamba sisi kwa dhamana ya kuwa viongozi wa serikali ndani ya mkoa wa Songwe tupo na ninyi, tutawapa sapoti yote mtayoihitaji, na mahali mtapokwama sisi tupo kwa ajili ya kukwamua kufikia malengo. Tunachotamani ni kuona uwekezaji wenye tija ukifikia malengo yake kwa haraka, ili kile ambacho serikali inakistahili kukipata ikipate, na mwekezaji uwekezaji aliyoufanya naye astahili kupata kwa stahiki ya uwekezaji wake.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.